أَوَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَن مَّثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا ۚ كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha na tukamjalia nuru inakwenda naye mbele za watu, mfano wake ni kama aliyoko gizani akawa hata hawezi kutoka humo? Kama hivyo makafiri wamepambiwa waliokuwa wakiyafanya.
وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا ۖ وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ.
Kadhalika katika kila mji tumewajalia wakubwa wa wakosefu wao wafanye vitimbi ndani yake, na wala hawafanyii vitimbi isipokuwa nafsi zao, nao hawatambui.
وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّىٰ نُؤْتَىٰ مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ ۚ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ ۖ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ.
Na inapowajia ishara wao husema, hatutoamini mpaka tupewe mfano wa waliopewa mitume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi kuliko wote kujua wapi anaweka ujumbe wake. Itawafikia hao waliokosa udhalili na adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitimbi walivyokuwa wakivifanya.
فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ ۚ كَذَٰلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhidi humfungulia kifua chake kwa Uislamu, na anayetaka potee hukifanya kifua chake kina dhiki, kimebana, kama kwamba anapanda mbinguni. Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wasioamini.
وَهَٰذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا ۗ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ.
Na hii ndiyo njia ya Mola wako mlezi iliyonyoka. Tumezipambanua aya kwa watu wanaokumbuka.
لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِندَ رَبِّهِمْ ۖ وَهُوَ وَلِيُّهُم بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Au watapata nyumba ya salama kwa Mola mlezi wao, naye ndiye rafiki mlinzi wao kwa sababu ya waliokuwa wakiyatenda.
وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ ۖ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُم مِنَ الْإِنسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا. قَالَ النَّارُ مَثْوَاكُمْ خَالِدِينَ فِيهَا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ ۗ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ.
Na ile siku atapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na marafiki zao katika wanadamu waseme, Mola mlezi wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtadumu humo ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wako mlezi ni mwenye hikma na mwenye kujua.
وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
Ndiyo kama hivi tunawaelekeza madhalimu wapendane wao kwa wao kwa sababu ya waliokuwa wakiachuma.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na nyinyi kwa imani yenu si mfano wa washirikina hata kidogo. Basi haiwezi kuwa hali ya aliye kama maiti katika kupotea kwake. Na Mwenyezi Mungu akampa nuru ya kuhidika, ambayo ni kama uhai, na akampa nuru ya imani na hoja zilizo wazi. Na kwa mwangaza wa nuru hiyo akaongoka na akawa anatembea nayo. Haiwezi kuwa hali hiyo mfano wa hali ya ambaye kwamba anaishi katika giza lililogubika. Na kama Mwenyezi Mungu alivyoipamba imani katika nyoyo za watu wa imani, vile vile shetani ameipamba shirki katika nafsi za madhalimu wapinzani. Ewe nabii, usistaajabu ukawaona wakuu wa wakosefu katika Maka wanapanga njama za shari za kila namna, kwani huo ndiyo mtindo wao katika kila mji mkubwa. Wakuu wa wakosefu wake huwa kazi yao kuzua vitimbi vya shari, na malipo ya uovu wake utakuja waangukia wenyewe, lakini wao hawatambui wala hawahisi. Hakika hawa wakuu wa wakosefu huwahusudu watu waliopewa na Mwenyezi Mungu elimu na unabii na uongofu. Basi kiwajia hoja ya kukata hawaikubali, lakini husema hatuikubali haki mpaka tuteremshiwe wahi kama wanavyoteremshiwa mitume. Na hali ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi ambaye haulingani na ujuzi wa mtu yoyote kujua nani anastahiki kupata utume wake. Ni yeye ndiye anayeteua nani katika viumbe vyake ampe utume wake. Hawa wenye inda, ikiwa wanataka ukubwa kwa inadi ya namna hii, basi watakuja pata unyonge na udhalili hapa duniani kwa sababu hiyo, na kesho akhera watakuja pata adhabu kali kwa sababu ya huko kupanga kwa uovu. Ikiwa hao wamepotea na nyinyi mkaongoka, basi ni kwa kutaka Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa hukumu yake. Aliyemwandikia hidaya humkunjulia kifua chake kwa nuru ya Uislamu, na aliyemwandikia kupotea kifua chake huwa na dhiki ya kweli kweli, kama kinavyopambana kifua kwenye kupanda pahala pa juu kama vile mbinguni. Pumzi humpa asiweze kitu, na kwa hivi Mwenyezi Mungu huwaandikia ufisadi na kukatika tamaa hawa ambao hawakujaliwa kuwa na imani katika shani yao. Masomo ya elimu ya sayansi yamethibitisha kuwa mwanadamu kila kipanda juu kunadhoofika kuvuta pumzi kwake kwa pua, mpaka akifika mnyanyuko wa futi 12,000 huwa hawezi kuvuta kwa pua na huvuta pumzi kwa mdomo, na hivyo huvuta kwa shida, na akifanya juhudi yoyote ya nguvu huzidi taabu ya kuvuta pumzi, na hata kusema humletea shida katika pumzi.
Na hii tuliyoibainisha ndiyo njia ya haki iliyonyooka, nasi tumeipambanua na tumeiweka wazi kwa watu wote, na wala hawanufaiki kwayo ila wale ambao shani yao ni kukumbuka na kutaka hidaya. Na hawa wanaokumbuka na wanaoamini watapata nyumba ya amani, nayo ndiyo pepo, nao watakuwa chini ya ulinzi na urafiki wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yake na nusura yake, kwa sababu ya mambo ya kheri walioyatenda duniani. Na ilivyokuwa wale walioifuata njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka watapata amani na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, basi wale walioifuata njia shetani watapata malipo ya maasi walioyafanya hapo watapokusanywa wote siku ya kiyama. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utukufu wake atawaambia hao majini na watu waliotenda dhambi, enyi mliokusanyika katika majini hadi mmekithiri kuwapoteza watu, hata wamekufuateni wengi. Tena watasema wale watu waliowafuata, ewe Muumba wetu na mwenye kutusimamia, hakika sisi kwa sisi tulipeana manufaa na tukapeana starehe kwa matamanio, na sasa ajali yetu uliotuwekea imekushafika. Hapo Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utukufu wake atasema, makazi yenu ya kukaa ni motoni, mtadumu humo milele, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakapopenda kuwavua katika wale wasiokanya ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na hakika vitendo vya Mwenyezi Mungu daima vinakuwa kwa mujibu wa hikma na ujuzi. Kama tulivyowawacha waasi wa kibinadamu na wa kijini wakistareheshana wao kwa wao, basi amewajalia madhalimu wawe ni marafiki wao kwa wao kwa sababu ya madhambi makubwa wanayoyachuma.